Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naitwa Fatma Mabruk Khamis, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Hapa leo tumetoka kuzindua rasmi warsha za Idara ya Makumbusho na Mambo ya Kale kuhusiana na usafirishaji wa vitu vyetu vya urithi, usafirishaji haramu au uuzaji haramu wa vitu vyetu vya urithi na utamaduni. Kumekuwa kuna changamoto zilizokuwa zimejitokeza kutokana na wizi tofauti unaofanyika kwenye vitu vyetu hivi vya urithi na utamaduni. Kwa hiyo kama wizara, ili tuweze kuhakikisha kuwa tunaweza kuvihifadhi na kuvilinda vifaa vyetu vya urithi, basi kuna haja ya kuweza kufanya kampeni maalumu ambayo itakayohusisha visiwa vyote viwili vya Unguja na Pemba ili kuhakikisha kuwa vifaa vyetu vinahifadhiwa na pia vinalindwa, na sio kuhifadhiwa tu na kulindwa peke yake, bali kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kugundua kuwa hivi vifaa vyetu vya kiutamaduni ambavyo tumekuwa tumerithi basi vina hadhi kubwa sana na ni urithi mkubwa sana kwa nchi yetu na tunapaswa kuvilinda ipasavyo.
Kuna vitu vingi vya urithi ambavyo vimeondoka katika nchi yetu, hasa time ya ukoloni. Ukiangalia ukienda British Museum kunavyo vitu, utaona vitu vyetu viko kule vimewekwa. Ukienda Ujerumani kuna hatuangalii vitu vya kale, pia picha, pia kuna nyaraka nyingi ambazo ziko Ujerumani, ziko pale. Kunavyo vitu ambavyo viko wapi, viko Marekani. Kuna Marekani, kuna ukienda kule New York kunayo museum ya Afrika, African Museum, kitu kama hivyo. Kunacho kiti cha Sultan. Kwa kuna vitu vingi ambavyo viko. Sasa kwa idara pekee yetu hatuwezi kufanya kazi, lazima tufanye kama Tanzania kwa ujumla. Kwa Tanzania sasa wanaanza kamiti fulani ambayo wao washaanza kuanza kurudishwa vitu vao, vitu vya Tanzania bara vinarudishwa. Sasa sisi lazima sasa tuingie katika ile kamati ili na sisi pia tuweze kusaidiana kinguvu kama nchi moja ya Tanzania, ili na sisi vitu vyetu vipate kuweza kurudishwa.
Mkutano huu leo umetufungua kama lengo lake la kusema kwamba kukusanya wadau ili kuwaelekeza namna gani bora ya kufanya. Sisi kama kampuni, kama tulivyosema kwenye mkutano, tutashirikiana na serikali kwenye kuimarisha na kuhakikisha vitu vyote vilivyoko chini ya bahari havitapotea, havitaondoka nje ya Zanzibar. Na tumefurahi kwa sababu tumepata kudiscuss vitu vingi, mambo ya bahari, mambo ya utoroshaji wa vitu vyetu vilivyoko nje ya nchi kurudi kwetu. Tumefurahi kwa kweli.
Na katika miaka hiyo nimeona mabaki mengi ya meli yaliyoko chini ya bahari ambayo yamezunguka hapa mjini Unguja, mengi yapo. Na kwa ushauri wangu naweza kuwashauri watu wa makumbusho kwamba waanzishe mradi mmoja wa kusafisha ile meli ya Glasgow, iko hapo pwani karibu hapo, isafishwe, alafu itakuwa ni kivutio kizuri sana kwa watalii. Kwanza iko maji haba, haiko maji mengi ya kumhatarishia mtalii. Pili, ina history. Ile Glasgow ina history ya vita vya vidogo viliotumika duniani watu wakaweza kushinda. Ni baina mfalme na Waingereza. Mfalme alikuwa anamiliki hiyo meli ya Glasgow, akatakaburi sijui kidogo, Waingereza kaipiga ile meli wakaizamisha pale pale. Vita vidogo kabisa vimetokea sijui kama saa mawili yalifika. Mabaki yake yapo, na waliokufa wanaweza wakaenda pale wapi hapa Grave Island, makaburi yapo, wataona history ya pale. Kuna makaburi ya meli tatu pale, Glasgow, Ariadne na ile nyingine nini ile Pegasus, yapo pale, na ndio wakaangalie. Sasa mabaki hayo yote hapo kwa idara hii ya nini, wanaweza kusema hii ni heritage yetu, na watalii wanaweza wakaenda, si maji mengi, visafishwe tu viwe safi, ambao vi attract mtalii, kwamba unajua watalii ni watu wanataka vitu vya kipuzi puzi ambao vinatia pesa nyingi kuliko kawaida. Kwa hivyo mngeshauri idara.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.